Ndugu zangu katika imani, jitahidi kabla ya kulala mswalie Mtume sala. Kabla ya kulala tumefundishwa, kabla ya kulala sema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, kisha unalala. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomfundisha mwanaye Fatima na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Tunalala kama hawa, tunalala na headphone, na hivi sasa headphone ndio imekuwa fashion, imekuwa ndio fashion. Mtu anatembea na headphone sikioni. Ndugu zangu katika iman, mtayakumbuka haya ninayokwambieni. Surat Ghafir, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah. Mtayakumbuka haya ninayokwambieni. Qur'ani inasema mtayakumbuka haya ninayokwambieni. Ipo siku Rusaganya alikuwa anatuambia Waislamu hampendi kuomba dua mpaka mambo yenu yawe magumu. Ndio dua nyingi sana. Shekhe, dua zako shekhe, shekhe dua zako bana, kazi ngumu bana, mzunguko wa kazi ni mgumu sana, dua zako bana, dua zako bana. Wewe Mungu umemfanyia nini? Ni kweli kazi ni ngumu. Kila mmoja hivi sasa anamlaumu mwenzake. Sisi raia tunalaumu viongozi kwamba kazi hawawezi ya kuongoza nchi, lakini nikwambieni hao viongozi waacheni, wana yao na wataulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe na mimi tutaulizwa. Hivi mnafahamu Watanzania wenzangu, nikwambieni, mmepigwa kibano hiki, hamna maji ya kunywa, umeme katakata, wakulaumiwa ni nani? Surat Shura, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Watanzania, Watanzania, yanayokupateni misukosuko, maafa, ukame, vimbunga, kuchukiana nyinyi kwa nyinyi ni madhambi yaliyofanywa na mikono yenu wenyewe. Watanzania, chukua hiyo aya, usimlaumu kiongozi, wewe mwenyewe. Watanzania mna madhambi, na wale mnaochongachonga midomo sana kwenye mitandao mna madhambi. Acheni madhambi, mtiini Allah. Kila mmoja amtii Allah. Madhambi, jua limeanza hili, hali ni ngumu, hali ni ngumu, hali ni ngumu, mzunguko ni mzito sana. Wakulaumiwa ni nani?